Ni Geoffrey Nilahi wa Channel 10.
Na jitihada za makamu wa rais Samia Suluhu Hassan za kuipeleka Tanzania kwenye mpango mkubwa wa biashara barani Asia, Mashariki ya Kati na Ulaya umefanikiwa baada ya Tanzania kuchaguliwa kuwa miongoni mwa nchi saba kuingizwa katika mpango unaojulikana kama China One Belt na One Road Strategy.
Taarifa kwa vyombo vya habari kutoka ofisi ya makamu wa rais imebainisha nchi nyingine zilizochaguliwa kuingizwa kwenye mpango huo ni Malaysia, Sri Lanka, Nepal, Bangladesh, Pakistan na Thailand. Baada ya Tanzania kuingizwa rasmi katika mpango huo, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni mjumbe katika jopo la katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa la kumwezesha mwanamke kiuchumi, akiwakilisha nchi za ukanda wa kusini na mashariki mwa Afrika, amekutana na watendaji kutoka taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF, chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na biashara TCCIA na shirikisho la viwanda Tanzania CTI, kuwaeleza kuhusu umuhimu wa Tanzania kuingizwa kwenye mpango huo.
Alichokifanya Mheshimiwa Makamu wa Rais ni kitu kikubwa sana kwa nchi ya Tanzania. Fursa ambazo ameileta, fursa ambayo itakuja kwenye hivi vyama vya wafanyabiashara kwa kweli ni kubwa mno. Ametuambia kwamba kuna fursa ya kwamba kutakuwa na funds ambazo tutakuwa tunazitumia za kufanya biashara, kukuza biashara kati ya China na Tanzania.
Kweli ni jambo la faraja kubwa sana kwa kupitia Mheshimiwa Makamu wa Rais kutufariji. Hili ni jambo la furaha kwetu sisi kuona kuna umuhimu sana kwa upande wa China na Zanzibar sisi kushirikiana katika swala zima la soko la pamoja.
Baada ya kuingia kwenye mpango huo, Tanzania itanufaika na fedha za mfuko huo kwa ajili ya maendeleo ya miundombinu ambazo zitatolewa kwa nchi zilizojiunga na mpango huo. Aziza Bakari, Channel 10.